Pia na umefanya ya kwako kuhakikisha kwamba afya yako iko njema, unaenda for check up, unakula balance diet, utumii vilevi, afya yako iko njema, lakini kwamba kumbuka to plead your head for clear thinking. Uwaze vitu ambavyo viko kwenye mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waza vitu ambavyo kwenye mpango wa Mungu, lakini pia na moyo wako uwe na ile kutamani kuwa loyal. Usitamani kuwa mtu wa kutapeli tapeli, tamani kuwa loyal na vitu ambavyo Bwana amekupa, vipaji ambavyo Bwana amekupa, basi kuwa mwaminifu navyo ili viweze kuwa faida kwa watu wake walioweka hapa duniani. Lakini pia health to better living. Usipokuwa na afya njema, hivi vingine vyote tunavyoongea hautaweza kuvifanya. Kama uko hospitali umelazwa unatibiwa, huwezi kuja hapa ukasikiliza tunachoongea. Huwezi ukaja ukaperform hapa. Tunaelewana wapendwa? Kama uko pale KCMC kwenye mashine ile ya kupumua, huwezi ukaperform. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo tutumie hii nafasi ambayo Mungu ametupa, hii afya njema ambayo Mungu ametupa, tuweze kutimiza majukumu yake. Lakini mikono yetu, tutumie mikono yetu for large service. Large service ni kama hizi. Hii structure sio ya Ngeleja na mke wake na vijana wale kukaa. This is for generations to come. Tunaelewana wapendwa? Sio ya kwake, hii ni ya generations to come. Ataiacha, ataondoka. Hiyo ndio kuwa na big hand for the service. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda beyond